Jana tumepata kipenga kutoka kwa waziri wetu baada ya kutangaza rasmi kule Dodoma utaratibu mzima wa shughuli za uchaguzi, lakini jana alitoa taarifa ya mgawanyo wa maeneo ya kiutawala na mipaka na vijiji na mitaa ambayo itashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo ndugu zangu, kuanzia tarehe 15 Agosti mwaka huu, waziri mwenye dhamana ya mamlaka serikali za mitaa alitoa taarifa ya uchaguzi kwa umma kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya uchaguzi ya serikali za mitaa ya mwaka 2022. Kauli mbiu ya uchaguzi ambayo tayari mmeshajua ni serikali za mitaa ni sauti ya wananchi, sote tujitokeze kushiriki katika uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni, tangazo hili hutolewa si chini ya siku 90 kabla ya siku ya uchaguzi ili kuwafahamisha wananchi kuhusu uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, lakini wajumbe wa vitongoji katika vijiji, lakini vile vile ni wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka ya miji midogo, wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa. Ndugu zangu wananchi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa tangazo hili, matukio mbalimbali yanayohusikana na uchaguzi wa serikali za mitaa yamewekwa kwenye ratiba ambayo inaonyesha mambo kadhaa. Kwa hiyo kwa jana ndio hiyo ratiba ilianza rasmi, ambapo ilikuwa tarehe 16 ambapo ilibandikwa sasa tangazo la majina ya mipaka ya mitaa na vijiji. Na tunaposema hivi, kitaifa ilitangazwa rasmi na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, lakini na sisi kwenye halmashauri zetu zote wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi wameweza kubandika majina ya vijiji na vitongoji ambavyo nitavitaja rasmi. Lakini pili, kuanzia Oktoba tarehe 11 mpaka tarehe 20 itakuwa ni zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la wapiga kura. Lakini tarehe 21 Oktoba ni siku ya kubandika majina ya wapiga kura. Na tarehe 21 mpaka 27 watu wote watakwenda kukagua orodha hizo ya wapiga kura. Kama kutakuwa na matatizo kwa maana ya majina yamekosewa, mtu aoni jina lake, ni muda huo wa kwenda kuhakiki na kuhakikisha kwamba wote walioandika wamesajiliwa. Lakini vile vile tarehe 25 Oktoba ni siku ya kukoma uongozi kwa viongozi waliopo madarakani. Kwa hivyo kuanzia hiyo tarehe 25 wale viongozi ambao tunao sasa watasita kuwa viongozi. Tarehe 27 na 28 ambao walioko madarakani itakuwepo kuanzia tarehe hiyo 26 mpaka 27 na 28 Oktoba itakuwa ni marekebisho ya orodha ya wapiga kura. Kwa hivyo baada ya kukagua utakuwa na siku 7 ya ukaguzi. Baada ya kuwa na kukagua siku 7, basi kutakuwa na siku 2 ya tarehe 27 na 28, kama kuna marekebisho yatafanyika marekebisho katika orodha ya wapiga kura. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 itakuwa ni muda wa kuchukua na kurejesha fomu kwa ambao watagombea. Na tarehe 8 itakuwa ni uteuzi wa wagombea. Tarehe 8 na 9 sasa hii uteuzi ni kule kwenye vyama vyao. Tarehe 8 na 9 itakuwa ni uwasilishaji wa pingamizi kuhusu uteuzi, ambapo tarehe 20 na 26 itakuwa ni kipindi cha kampeni. Kisha tarehe 27 ndio itakuwa ni siku ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, nafasi zinazogombewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa inategemea aina ya halmashauri inayofanya uchaguzi, kama ni mamlaka ya wilaya au mamlaka ya mji. Kwa upande wa mkoa wa Tanga tuna maeneo ya utawala yanayohusika kwenye uchaguzi huu kama ifuatavyo. Tuna mamlaka ya miji midogo 3. Tuna kata 245. Lakini tuna mitaa 270.
Tuna vijiji 763. Sasa utaona kwa mujibu wa GN ya 2024 vijiji vimepungua. Tuna vijiji 763 kwa sababu kuna vijiji vingine vimetoka vimeingia kwenye miji midogo na kuwa mitaa. Kwa hivyo na jumla ya vitongoji pia vimepungua kutoka vitongoji tulivyokuwa navyo 4566 mpaka sasa hivi tuna vitongoji 4531. Kwa hivyo kwa mujibu wa amri ambayo au sheria iliyotumika katika mgawanyo wa maeneo ya utawala katika mamlaka ya serikali za mitaa iliyotolewa chini ya kifungu cha 30 ya serikali za mitaa sura namba 287 na kutangazwa kwenye gazeti la serikali namba 796 la tarehe 6 mwezi wa 9 2024. Mchanganuo huo ndio ambao nimeuelezea.